Anasema kwamba kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anasema tuwe watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu, Mungu tunayemtumikia. Ule mstari wa 45 anasema kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka Misri ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa lengo la Yesu Kristo ni kutufanya sisi kama kanisa tuwe watakatifu na tuishi maisha ambayo yenye ushuhuda. Watu wakituona sisi wamwone Yesu Kristo tuliye naye ndani yetu. Yaani hata kama utakuwa hujawaambia watu kwamba umeokoka, watu wakuone kwa mwendo wako, kwa ongea yako, wewe umeokoka. Kwa hiyo maisha ya sasa hivi yanatakiwa yawe yanampendeza Mungu wetu aliye hai. Zama hizi ni zama ambazo watu wanapenda injili ya mafanikio. Yaani mtu anataka aende kanisani ili awe na gari, anataka aende kanisani ili awe na gorofa, lakini sio kwamba aende kanisani ili atengenezwe maisha ya utaua, maisha ya utakatifu ambayo yatakuwa ni maisha yenye ushuhuda. Huyo mtu hataki. Kwa hiyo kuna watu wamekuja, na wao watu waliokuja wanahubiria watu injili za mafanikio pasipo kutengeneza na watu, pasipo mtu kutengeneza roho yake na Mungu wake aliye hai. Sasa sikiliza ndugu, kule mbinguni hautaulizwa kwamba una magari mangapi, hautaulizwa kwamba una akaunti ngapi za benki, ila utaulizwa, je, unao utakatifu ndani yako? Kwa hiyo kitu ambacho ninachotaka kusema na kanisa kwa kipindi hiki ni kwamba tunatakiwa tuishi maisha ya utaua, maisha matakatifu ambayo Yesu Kristo alituachia kama kanisa. Tutakwenda kwenye baadhi ya vitabu, tutavitazama ili watu waweze kufahamu. Yesu wakati anaanza huduma yake ya kwanza, Yesu anaanza alisema tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa lengo la Yesu Kristo ni kutuhakikishia kwamba yako maisha ya mbinguni, kuna life after death, yako maisha baada ya kifo, kuna maisha ya umilele. Ile Danieli sura ya 12 mstari wa 2 anasema, lakini wengine watafufuka wapate uzima wa milele, lakini wengine watafufuka wapate aibu ya milele. Kama kanisa, je, wewe mtu ambaye sasa hivi unasema unakwenda kanisani, je, uko tayari siku ya kufa ukapata aibu ya milele? Na ndo maana lengo la masomo haya ni kukufundisha kuacha tabia mbaya, kuacha maisha mabaya, kuacha uzinzi. Leo kuna watu wanajiita watumishi wa Mungu, lakini uzinzi uko ndani yao, uzinzi haujawatoka ndani yao, kuna uzinzi, lakini wanafanya kazi ya Mungu kama ilivyo. Yaani mtu anafanya kazi ya Mungu, mtu unaweza kusema kweli huyu anasingiziwa, ni mtumishi wa Mungu. Unajua muda mwingine Mungu anamtumia huyo mtu, sio kwamba huyo mtu ni mtakatifu, ila lengo ni kwamba Mungu anajilindia heshima yake na anaangalia haja ya watoto wake. Sasa kama kanisa leo hii kuna watumishi ambao ni wazinzi, kuna watumishi waongo, kuna watumishi wa kila aina. Lakini sasa nimekuja nikuhakikishie kwamba yako maisha kama kanisa sasa hivi tunapaswa tutengeneze na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu yako maisha ambayo ni ya umilele, yako maisha ambayo ni ya umilele. Watakaokufa kwenye dhambi wana umilele wao, na tutakaokufa kwenye utakatifu tuna umilele wetu. Kwa hiyo lengo la masomo haya ni kukufundisha na kukurejesha katika utakatifu, katika maisha ambayo yatakusaidia ili utembee katika kiwango ambacho hautajuta na hata ufike katika mbingu ambayo Mungu wetu Yesu Kristo amekwenda kutuandalia. Iko mbingu ambayo Yesu ameenda kuiandaa. Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa 12 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wako watu ambao wanasema haiwezekani kuishi maisha matakatifu duniani, kwamba hakuna hayo maisha matakatifu, kwamba mwili hauokoki sijui na vitu vya namna hiyo. Lakini nataka nikwambie, kuto kuifuatisha namna dunia hii inawezekana, na kuishi maisha matakatifu inawezekana. Mtu unashindwa kufunga hata siku tatu, unashindwa kufunga masaa 24, unashindwa kufunga hata siku moja. Kwa hiyo kama unashindwa kufunga, ni lazima tu shetani atakuja na atakushawishi na utashindwa kusimama. Kwa hiyo sasa kuifuatisha namna dunia hii ni maana yake ni kwamba uko kwenye movie masaa yote, uko unakula kwa masaa yote, uko unaongea kwenye mizaa masaa yote, unashindwa kutafuta uso wa Mungu. Uko kwenye tamthilia wakati wote, uko unaangalia Sultana, sijui Sultani, unaitazama. Uko unaangalia mambo ambayo hayaeleweki.
Ni lazima tu utashindwa kusimama. Ndio maana Ayubu akasema kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema kwamba nimeweka agano na macho yangu, basi nawezaje kumtazama msichana? Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya katika maisha yako, ukitaka kuishi maisha ya matakatifu, kuna namna yake, kuna vitu vyake vya kufanya. Ukitaka kuishi maisha matakatifu, maana yake unatakiwa utoe sadaka mwili wako. Biblia inasema kwenye Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza kabisa, anasema tuitoe miili yetu ili iwe dhabihu. Miili inatakiwa iwe dhabihu. Miili inatakiwa iwe sadaka kwa Mungu. Okay, twende kwenye andiko lingine, Waefeso sura ya 4 mstari wa 22, alafu tutaenda tutasoma na mstari wa 25. Ule mstari wa 22 anasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Anasema tuvue, tuondokane na tamaa hizo. Ziko tamaa za kudanganya. Je, umetoka namna hiyo? Kuna watu bado hawajatoka. Kwa lengo la namna hii ni kukusaidia kama kanisa takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba linatakiwa lisimame, lirudi katika misingi ambayo Yesu Kristo akasema kwamba hata kwa watumishi, nataka nielekeze, kuna watumishi wameharibu na Mungu sasa hivi, wanafanya kazi kimazoea, wanakemea pepo kimazoea, tena kwa jina la wanakemea kwa mazoea, na Mungu alishaondoka zamani ndani yao. Nataka nikuelekeze kwamba saa ya kumrejea Bwana imefika, kwa maana Mungu wetu alienda kuandaa makao, yu malangoni. Anataka kama kanisa turudi katika misingi mipya ya kusimama na kuliheshimisha jina lake, tutokane na dhambi za kila aina. Kuna watu namna hiyo wameacha. Ulikuwa mwombaji, sasa hivi unalindwa na maji ya upako. Ulikuwa unaomba, sasa hivi unatembea kimazoea, unalindwa na mafuta, unalindwa na sabuni. Umeacha hata kumwomba Mungu aliye hai. Ukiamka asubuhi unajikanda mafuta ya upako usoni, unajimiminia kichwani, umeacha kuomba. Sikiliza nikwambie, Yesu anasema kwenye Yohana 14 na ule mstari wa 16 hadi 26, anasema nitawaletea msaidizi, Roho wa kweli, anaitwa Roho Mtakatifu. Yesu hakusema nitawaletea visaidizi. Yesu hakusema kwa namna hiyo. Yesu alisema nitawaletea msaidizi ili awasaidie. Leo hii kama kanisa tumeacha utakatifu, tunalindwa na vimafuta vya upako, tunalindwa kwa vichumvi, tunalindwa kwa stika ya nabii fulani, tunalindwa na maji ya upako. Yaani maji tunatisha, ni kama viganga vya kienyeji, tunashindilia kwenye hata kona ya nyumba, maji tunaogea, hatuna tofauti na waganga wa kienyeji. Kama kanisa linarudi, linatakiwa lirudi katika misingi ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilitembea likaponya katika jina la Yesu Kristo. Petro anasema katika mlango wa mzuri pale katika kitabu cha Matendo sura ya 3, anasema, anazungumza Petro, anasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tuna jina la Yesu Kristo likuponye, likusaidie. Inuka kwa jina la Yesu. Tumepewa jina lipitalo majina yote, linaitwa jina la Yesu Kristo. Tunatakiwa tutembee katika misingi ya kanisa la kwanza, likatembea katika ushuhuda, wakatembea kina Petro katika ushuhuda, wakalinda kile ambacho Yesu aliwaekea ndani yao. Leo tunashindwa kama kanisa kulinda kile kitu ambacho Yesu akatuletea, akatuachia kama kanisa. Tumetanguliza fedha, tumetanguliza dhambi za kila aina, tumetanguliza uzinzi na uasherati, tumeacha jina la Yesu Kristo. Kama kanisa tunapaswa leo turudi upya katika maandiko. Je, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema mmepewa bure nanyi toeni bure. Nazungumza na mtu hapa ambaye leo anataka apone. Nazungumza na mtu hapa ambaye amekwenda kanisani kwa sababu tu ili afanikiwe. Nisikilize mtazamaji unanitazama vizuri na kusaidia siku leo. Leo tuna Wakristo ambao ndani yao wa aina mbili ndani ya makanisa. Kuna Wakristo wamekuja kanisani sio kumfuata Yesu, ila wako na hofu ya kwenda kwenye jehanamu ya moto. Kwa hiyo wamekuja ili wasiende jehanamu ya moto. Lakini kuna Wakristo aina ya pili, wao wamekuja kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Aidha jehanamu ipo au isiwepo, wamemfuata Yesu. Na ndio maana leo Mungu akitoa sauti kubwa juu mbinguni akasema kwamba wanangu, moto wa jehanamu nimefuta, endelee na mambo yenu. Kuna Watu wataacha kuja kanisani kwa sababu walikuwa wanakuja kanisani ili wasiende moto wa jehanamu. Na kuna sisi ambao tutasema aidha Mungu umeufuta au hujaufuta, tunakuja kanisani kwa kuwa tumemfuata Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye Biblia inasema katika Yohana 14 mstari wa 6, yeye njia, kweli na uzima. Sikiliza ndugu, kitu ambacho unapaswa kurejea leo ni kwamba urejee kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndugu msikilizaji, viko vitu vingi sana vinavyomhuzunisha Mungu. Viko vitu vingi ambavyo vinamhuzunisha Mungu. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza, lakini niendelee kwa ufupi wakati tunakoelekea ili ufahamu, kwa sababu msikilizaji, nataka uelewe na upate nafasi ya kutazama na kujifunza. Kitu cha kwanza ambacho ndio gani? Kuna mtu neno asomi, kuna mtu Biblia tangu mwezi wa 12 Krismasi imepita, na kuna mwingine tangu Pasaka imepita hajasoma hadi leo na anataka kwenda mbinguni. Sikiliza, mbinguni hawaingii wanyonge wanyonge, mbinguni wanaingia wenye afya, walioshiba neno. Huwezi kumshinda shetani kama ndani yako neno la Mungu alikae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu linapaswa likae kwa wingi ndani yako ili umshinde yule adui shetani. Na ndio maana Bwana Yesu anajaribiwa pale jangwani, anajaribiwa na yeye anajibu kimaandiko, anamwambia shetani, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo sikiliza ndugu msikilizaji unayenitazama kwa wakati huu, unapaswa kurejea kimaandiko ili kuwa na ushindi ndani yako. Roho Mtakatifu yupo. Wakati tunajifunza, Roho Mtakatifu atapita, atawatengeneza watu, atawatengeneza. Sikiliza ndugu, neno hili ni kwa ajili ya kwako wewe ambaye sio mtumishi wa Mungu, lakini wewe pia ambaye ni mtumishi wa Mungu. Yesu anataka turejee katika maandiko upya, turejee katika kanisa lake upya, turejee katika utauwa upya, turejee katika utakatifu upya, turejee katika kumpendeza yeye. Mungu anasema tudumu katika kuomba, ndio anavyosema katika Wakolosai 4, anasema tudumu katika kuomba. Nimekuja ili nikusaidie siku ya leo ya kwamba kanisa linapaswa likajengwa katika misingi upya, misingi ya utakatifu. Tukarejee katika utakatifu ambao pasipo utakatifu, Waebrania 12 inasema pasipo utakatifu wala hakuna mtu ambaye anaweza kumuona Bwana. Ile Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 14 nitasoma alafu tutaangalia wakati tunamalizia malizia hapa. Lengo ni sikuchoshe. Waebrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo pasipo utakatifu hakuna mtu ambaye anaweza kumuona Bwana. Uko wewe, kama unavyojua neno la Kristo linasema kwamba mke ni mmoja, mume ni mmoja, hakuna michepuko. Ndio maana Biblia ikasema kwenye Mithali 6:32, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kumbe unapozini maana yake kuna ufahamu wako unatolewa, kufikiri kwako kuna kutolewa. Ulikuwa unawaza vizuri au utaanza kuwaza vizuri tena kwa sababu kumeondoka. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Tuko tunaishi katika dunia hii, dunia ambayo ina kila namna ya watu, dunia ambayo ina kila kizuri, lakini kisituzuie kumwona Yesu Kristo ambaye tulimwamini siku ile ambako tulihubiriwa tukamwamini. Lengo la Yesu anasema ametutuma ili kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wake. Ndivyo tunavyosoma katika Mathayo 28 kule mstari wa 19. Ametutuma ili kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa kwake. Yesu ndo kitu ambacho ametutuma ili kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wake. Lengo la mafundisho haya ni kuja kufundisha ndani ya kanisa, ni kuja kufundisha watumishi wenzangu ambaye tumejitoa kumtumikia Mungu, ambaye tumejitoa. Pesa isitufanye tukawe na tamaa, wanawake kwa wanaume wasitufanye kuwa na tamaa, kiburi kisitufanye kuwa na tamaa. Tunyenyekee. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana Yesu Kristo ulio hodari, ili atunyanyue kwa wakati wake. Tusijinyanyue, tusitangulize pesa, tusiwe na kiburi, tusiwe na namna kupenda wanawake, kupenda magari, kupenda fahari ya dunia. Tuipende mbingu ambayo yeye ametuandalia. Yesu Kristo ametuandalia, siku ile atakuja ili atuchukue. Biblia inasema wengine watakuwa wako shambani, mwingine atwaliwa, mwingine aachwa. Wengine watakuwa wako kitandani, mwingine atwaliwa, mwingine aachwa. Je, uko tayari kuachwa wewe na bwana harusi? Utasema, kuna mwingine anasema hayuko tayari, hayuko tayari, lakini ndani yake, ndani yake, ndani yake kuna kila namna ya dhambi ambazo anazifanya. Ndugu msikilizaji, kipindi hiki kimekuja ili kukubadilisha maisha yako.
Wakati nakwenda kumalizia, nitakuwa ninaongoza sala ya toba kila kipindi, nitakuwa naongoza sala ya toba. We ambaye uko tayari kuokoka, we ambaye uko tayari kurejea, ulikuwa unatenda dhambi, ulikuwa umesimama na Yesu Kristo, lakini badala yake sasa hivi ni mzinzi, badala yake sasa hivi ni fisadi, badala yake sasa hivi unafanya kila dhambi, badala yake sasa hivi umenyang'anya mume na mke wa mtu, Badala yake sasa hivi unakunywa pombe, umekaa unaharibu hekalu la Roho Mtakatifu ambao ni mwili wake, unakunywa pombe. Sikiliza neno la Bwana wakati huu, nataka nikusaidie ili usimame, kwa maana Bwana Yesu anakuja, anakuja, atakuja kuchukua walio wake, wale wasio wake atawacha kando, atawaambia siwatambui nyinyi. Bwana Yesu ni njia, kweli na uzima. Nataka nikuongoze sala ya toba. Unayefuatilia kipindi hiki, unayetaka Mungu akutengeneze, unayetaka Mungu akufanye upya, nataka nikuongoze sala ya toba ili siku ile usiwe mtu wa kukataliwa, ili siku ile ukashiriki karamu ya bwana harusi. Siku ile anakuja, atanyakua kanisa lake, atachukua na kisha atakaa nao, atakaa na kanisa, atakaa na sisi watakatifu wake, atatusaidia. Utakatifu duniani inawezekana. Ndio maana Zaburi 16:3 anasema watakatifu waliopo duniani ndio bora, tena ndio ninaopendezwa nao. Bwana Yesu anataka tumpendeze. Sikiliza, nifuatishe maneno haya. Wewe uko tayari kutengeneza, ulirudi nyuma, hauko tayari kufuatilia kipindi hiki sasa hivi ili usimame. Nifuatishe maneno.
Rudia.
Nifuatishe maneno haya msikilizaji. Sema: Bwana Yesu, mimi mtoto wako ninakuja mbele zako, nimetenda dhambi. E Bwana Yesu, ninaomba unisamee wewe peke yako, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha waendao kwenye jehanamu ya moto, uniandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, niwe mtoto wako. Shetani asinishinde, wala mapepo, wala mpinga Kristo. Kuanzia sasa ninatoka katika kila vifungo, katika kila uonevu, katika kila dhambi. Ninamkataa shetani na mapepo yake yote na wasaidizi wake wote na mikataba yake yote. Kuanzia sasa, e Bwana Yesu, ninaomba unipokee niwe wa kwako, unifanye kuwa mwana wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amina. Baba, nakushukuru kwa sababu ya watoto wako hawa waliokupa maisha leo hii Bwana. Kwa kipindi hiki ninaomba walinde Baba Mungu mtakatifu, uwaepushe na kila mikono ya nyang'anyi. Roho ya kurudi nyuma na ikataa kwao katika jina la Yesu. Naifuta, natamka neema, natamka nguvu, natamka ushindi, ukawazingire sawa sawa na Ayubu 1 mstari wa 10. Yule Ayubu ukamzingira kwa ukigo na moto, yeye na mali zake, yeye na watoto wake, yeye na fedha zake, yeye na mifugo yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utukufu na wewe umefanyika Bwana baraka katika jina la Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako na Bwana utukuzwe milele yote. Na kushukuru kwa sababu ya somo hili Bwana, umenitumia kama chombo, nami nakurudishia utukufu na heshima. Baba, sistahili kuchukua tarobo wala nusu ya utukufu wako, bali vyote ni vya kwako. Libarikiwe jina lako, mfalme wa wafalme. Mungu wetu nakupenda. Naomba Bwana uendelee kunitumia wakati mwingine na kila siku na kila saa, Baba Mungu mtakatifu, ili kunifundishe kanisa lako likarudi katika namna ile ambayo Bwana ulituachia, namna ya kukupendeza wewe na sio kuwapendeza wanadamu. Maana hakuna injili ya masikini wala tajiri, wote wana injili moja ya kuelekeza kwamba Yesu Kristo upo na tunatakiwa kwamba kukufuata wewe ili kufika mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amina. Mtazamaji, ubarikiwe sana kwa kutazama kipindi hiki, na vitakuwa ni vipindi vya mwendelezo. Lengo ni kurejesha kanisa katika misingi ya kanisa la kwanza. Ninashukuru sana wewe ambaye unafuatilia vipindi hivi, na Mungu wa mbinguni azidi kukubariki, na zaidi ya yote ninatamani uendelee kushare na wengine vipindi hivi pia wavipate.